Mimi ndiye National Youth Leader, United Opposition. Mr. Speaker, umesoma data hapa na kuna mtu pia anakuja kusema hapa William Ruto ni two term. Mr. Speaker, sisi watu wa Mount Kenya 99.99% tuko one term. Na Mr. Speaker, nataka kupea watu a very nice hint. Nataka kupeana a very nice hint, Mr. Speaker. Tuko na by election yetu inaitwa ya Ol Kalou. Na hiyo by election ya Ol Kalou, Mr. Speaker, kwanza kesho narudi Ol Kalou. Kama huyu jamaa atashinda na 99 ama 95%, nitaanza kusifu Ruto. Mungu moja, na nimeapa mbele yenu nyinyi wote na kuambia William Samoei Ruto amejaribu, ametuletea train, anatulipisha 550 kutoka hapa Nairobi hadi Ol Kalou, lakini hiyo train natumia 7 hours. Nikipanda matatu hapa nalipa 600, nafika after 1 hour. Hiyo ni upuzi. Mr. Speaker, leo nimeona pia watu wa Ol Kalou wameletewa mattresses za shule na ziko na branding ya GOK, Government of Kenya. Mr. Speaker, niambie William Samoei Ruto na niambie Wakenya wengine hapa. Ol Kalou si Mbeere North. Watu wa Mbeere North wamekufa na umaskini kwa sababu wakina Muturi hawakuwachangia hapo. Nyandarua is the food basket of the whole nation. So Mr. Speaker, kama William Samoei Ruto, nirudie tena, atashinda by election ya Ol Kalou, atajaribu hata kufikisha 10,000 votes, haki ya Mungu nitaanza kumsupport. Tusikuja hapa na propaganda mingi. Nimesikia mwingine anasema ati hapa ati sijui watu wa Mount Kenya Meru, ati wa Meru, ati wasijui wako, ati sijui wamechanganya, ati Meru kuna two term. My friend, sisi watu wa Mount Kenya kuanzia Ngong hadi Garubatura, sisi wote ni one term. Na nimeshangaa hapa pia mnajaribu ku demystify. Hata jana nimeona watu wengine wakisema ati sijui hata kiongozi wetu deputy party leader wa DCP anaitwa Cleo Malala ati ametoroka chama. Umekuja na propaganda mingi ati Cleo ameenda. Leo hivi nimeona pia mmeweka picha za AI ati amevaa headscarf ama ni inaitwa headscarf ya UDA. Sasa hivi mmeaibika. Malala amesema saa hii as tunaongea 5 minutes ago, yeye ako katika chama ya DCP na hawezi baduliwa, na amesema hata Rigathi Gachagua hawezi mtoa. So hii propaganda mingi mko nayo hapa, my friends, asubuhi na mapema tukubaliane, William Samoei Ruto nyumbani. Mada ya pili, Speaker, nimesikia ukiuliza hivi katika uongozi tuko nayo ama tume inaitwaje, tuko satisfied na viongozi ambao tunachagua. Mimi Mr. Speaker, nimetoka Kiharu constituency nyumbani, nimetoka Kiharu constituency. Kiharu ni 100% tuko nyuma ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ya pili, naishi hapa Embakasi West. Embakasi West ni kwa mheshimiwa anaitwa Mwenje. Mwenje hadi kifo. Na wenye wanatafuta hiyo kiti tuwaambie Embakasi West tuko nyuma ya Mwenje. Mr. Speaker, sijamalizia. Hapa time yangu imeisha. Asante sana. We.